Watiania ambalo limeulizwa na rafiki yangu hapa, limeongezewa pale na rafiki yangu mwingine pale. Ni kweli tunazo taarifa za watiania, na kama tunavyojua kazi ya vyombo vya uchunguzi ni kukusanya taarifa. Kuna zinazojitosheleza kuanzisha swala la jinai mahakamani, lakini kuna taarifa zingine hazijitoshelezi kuanzisha shauri la jinai mahakamani. Lakini hii haimaanishi kwamba hatua hazichukuliwi, kwa maana kwamba kwa mujibu wa sheria, chombo cha uchunguzi kwa nchi yetu, chombo cha uchunguzi ndicho kinachopaswa kuthibitisha tuhuma pasipo kuacha nini shaka. Ndio tuna hiyo liability. Sasa kwa taarifa nyingi ambazo tunazo, tunakosa ushahidi wa kuthibitisha pasipo kuacha nini shaka, lakini ufuatiliaji tunafanya kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi huru na wa haki. Sasa kuna watiania tunao ambao tunafuatilia nyendo zao na wapambe wao, na wengine taarifa zao tumeshazipeleka kwenye vyama, kwa sababu unapokuta huna ushahidi wa kuthibitisha beyond reasonable doubt, njia rahisi ni kupitia kushirikiana na nini, na vyama. Na vyama navyo pia, kila chama, hakuna chama kinacho support rushwa. Katika kanuni zake za kimaadili, miongoni mwa mambo yanayopigwa vita ni rushwa. Kwa hiyo hawa watiania ambao wanachafua hali ya hewa tunaendelea kuwafuatilia, lakini wale ambao tutapata ushahidi hatutasita pia kuwafikisha mahakamani. Lakini pale ambapo hatutapata ushahidi na wale ambao tumewafuatilia tujapata ushahidi ambao unatupa nafasi ya kujivunia kupeleka mahakamani kesi, kwa sababu hatupeleki tu kesi ili tuonekane tumepeleka kesi, lakini kesi ni gharama, lakini pia wananchi pia wanatamani wasikie kesi jamhuri imefanya nini, imeshinda, si ndio? Sasa unapoona ushahidi wako haujatimiza vigezo, hatuwezi kupeleka kesi, na mbadala wake ndio maana tunashirikiana na vyama vya siasa, na tunashukuru vyama vya siasa vinatupa support katika kushughulika na hili. Kwa hiyo tunalitambua hilo na kazi tunaifanya, lakini pia na taarifa tunatoa kupitia ngazi mbalimbali za uongozi wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa tunapata viongozi bora na sio bora nini viongozi. Lakini sambamba na hilo, nitoe wito pia, na ninyi waandishi wa habari pia ni sehemu ya kufichua uovu katika nini, katika jamii. Kwa nini alisema hili? Tukichagua kiongozi mbovu Tabora, si ndio? Kwa sababu leo nazungumzia Tabora, lakini hawa viongozi tunaowachagua wanaenda kufanya maamuzi yanayohusu nchi, si ndio? Sijui kama tunalielewa hilo, kwamba mbunge unayemchagua leo Tabora, wao ndio wanaohusika kutunga sheria na kupitisha bajeti mbalimbali za serikali. Sasa kama umechagua mbunge mbovu au kiongozi nini mbovu kwenye halmashauri zetu hizi, kama tutachagua viongozi nini wabovu ambao ndio wanapaswa wasimamie maendeleo yetu, si ndio? Tutegemee athari kubwa. Sasa kila mmoja, ndio maana akasema ile kauli mbiu yetu inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize nini wajibu. Niwaombe waandishi wa habari na sisi tuone tunao mchango katika kuhakikisha tunakuwa na uchaguzi huru na wa haki kwa mustakabali wa nchi yetu. Kama takuwa sijaeleweka bado mna ruhusa ya kuuliza, si ndio? Lakini jambo lingine Ambalo limeulizwa ni habari ya kero kwenye sekta ya afya. Mojawapo ya kero ambazo ni changamoto kidogo ambazo zimeibuliwa ni pamoja, tuna vituo vya afya, tunazo zahanati nyingi ambazo serikali imejitahidi kufanya nini? Kujenga, lakini hakuna watumishi. Sehemu nyingine unakuta watumishi wako wawili au watumishi hawapo kabisa. Lakini suala lingine ambalo limekuwa likiibuliwa ni CHF iliyoboreshwa, si ndio? Nayo pia imekuwa ikilalamikiwa. Lakini katika malalamiko yote hayo tunapoyapokea, yale ambayo yako nje ya uwezo ya wadau kuyatatua tunayapeleka kwa watoa huduma. Hizi kero za sekta ya afya ambazo zimeibuliwa, ambazo hazijapatiwa majibu, tumeziwasilisha kwa uongozi husika. Kwa nini? Tuna miundombinu, lakini kama hamna watoa huduma, hii miundombinu pia inakuwa ni nini? Ufanisi wake unakuwa ni mdogo. Na vitendo vya rushwa vinatokea wapi kwenye sekta ya afya kama hatuna watoa huduma? Wanaohitaji huduma ni wengi, si ndio? Alafu mtoa huduma ni nini? Labda ni mmoja au wawili. Sasa hapo ndio kila mmoja anaonyesha ufundi wake kwamba kwa sababu hamna mtu anayependa kukaa foleni muda mrefu, si ndio? Sasa ili kuondoa hayo mazingira ambayo yanaweza kuzalisha vitendo vya rushwa, tunashirikiana na halmashauri lakini na uongozi wa hospitali kuhakikisha kwamba watumishi wa kutosha wanapelekwa katika vituo hivyo. Lakini sambamba na hilo tumeona jitihada za serikali, si ndio, katika kuajiri watumishi wa afya, japo haitoshelezi, lakini tunaona at least kuna nini, kuna matunda ambayo yanatokea, kwa sababu hii kero sio ya Tabora tu, ni maeneo mengi wanalalamikia pia kero hii. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo tumechukua. Lakini kuhusiana na kero ile 21% ambazo hazijatatuliwa, kero ambazo zimeibuliwa na wananchi, tumeziwasilisha kwa watoa huduma na tumewekeana mikakati namna gani watatue hizo nini kero. Watoa huduma ni nani? Ni taasisi zote za umma na serikali, si ndio? Tunawekeana mikakati. Sasa katika utatuzi wa kero, kuna zingine ni za muda mfupi zinaweza kutatuliwa, lakini kuna nyingine zinachukua muda nini mrefu. Kwa nini? Kuna zingine zinategemea bajeti, lakini haimaanishi kwamba hazitafanya nini, hazitatuliwi. Kwa kipindi hicho hatujawahi kuwa na malalamiko ya rushwa nini ya ngono, lakini sio kwamba hayapo, huenda yapo, ila ushirikiano kutoka kwa wadau ndio hatujapata hiyo nini, kwa sababu rushwa ya ngono, si tunajua haya mambo yanafanyika kwa siri, si ndio? Mtu hawezi akatoka barabarani hapo nimeombwa rushwa ya ngono, si ndio? Na ukiona ametoa taarifa jua basi limemkera, kwa sababu swala la ngono kwa Afrika kidogo ni mambo ya siri sana, si ndio? Sio kwamba kina dada mkutani nayo, si ndio? Lakini mara nyingi tumepata ushirikiano hafifu kidogo, ni wachache. Na nafikiri kipindi kilichopita tulikuwa na kesi moja ya rushwa nini ya ngono ambayo pia ilishatolewa maamuzi.